Mai ni kama kampeleka mme wake Twizzy Daddy Jehanam. Ni kwa nini ninasema kwamba Mai kampeleka Jehanam, huku upande wa pili anachukiwa sana na dada yake Sauda? Sasa upande wa tatu huku tumeweza kuona jinsi mama yake alivyoonyesha hasira kali kabisa, kuonesha ni kiasi gani anamchukia Twizzy Daddy pindi ambapo Mai amemwambia kwamba alihusika kumchangia damu. Sasa kuna namna ambavyo wengi walitaka kujua ni kwamba msamaha umetoka kweli kutoka moyoni. Ni kweli kwamba mama yake na Mai amemsamehe Mai kabisa kutoka moyoni, lakini mtu ambaye anamchukia zaidi sio mwingine ni Twizzy Daddy. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu anahisi kabisa kwamba Twizzy Daddy ndo mhusika mkuu wa kifo cha mume wake. Yani kiufupi ni kwamba toka mwanzo hajawahi kumfikiria Mai kama mtu aliyesababisha kifo kwa mzee. Yani kiufupi ni kwamba anayemchukia zaidi ni Mr. Twizzy Daddy, akiamini kwamba yeye ndo alimchanganya mtoto wake, alimchanganya binti yake mpaka akamtorosha. So subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu tuende tukachambue kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Mwishoni kabisa mwa episode hii hapa tumeweza kushuhudia mama yake Mai akipandisha kisukari hapo. Sasa na wasiwasi swala lisije likatokea tena, yani kifupi ni kwamba pressure isije ikapanda mama akazima tena. Hii itaonekana kabisa kwamba Twizzy Daddy ni msababishaji mkuu, na moja kwa moja hata Mai anaweza akamchukia mume wake, kwa sababu anaweza akawa ni moja kati ya mtu ambaye anasababisha mama yake aweze kupoteza fahamu mara kwa mara. Na hapo kama itatokea mama yake amezima kwa sababu amepandisha kisukari pale kama tulivyoweza kuona, na tunafahamu kabisa kwamba mama yake pressure yake ni kubwa sana, so akizima pale lazima Mai atakwenda kukubaliana naye ya kwamba yeye aendelee kubaki hapa, lakini Mr. Twizzy Daddy aende nje huko akajitafute. So nafikiri kwamba kama itatokea hivyo itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaweza kuwatenganisha Mai pamoja na mume wake Mr. Twizzy Daddy. Naam, twende tukaangalie pia kuhusiana na namna ambavyo Sauda amekuwa akimtreat sana Mr. Twizzy Daddy. Nafikiri kwamba Twizzy Daddy alikuwa sahihi kutoka mwanzoni kabisa, yani from the start alivyomwambia mke wake kwamba waondoke kwa sababu tayari ameshapata msamaha kutoka kwa mama yake, waende wakapambane na maisha yao mengine, kama vipi waende akapambanie nini mali alizoweza kunyang'anywa na Mr. Nyuki. So kwa sasa nafikiri kwamba Mai ni vema kama atamsikiliza zaidi mume wake Twizzy Daddy kuhusiana na proposal ambayo aliweza kuitoa, yani waweze kuondoka kwenye nyumba, kwa sababu kama ataendelea kubaki kwenye nyumba anaweza akafanywa kitu ambacho sio chema kwa upande wake. Yani inamaanisha kwamba Mr. Twizzy Daddy anaweza akawekewa hata sumu kwenye chakula aweze kufa, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba uadui ama chuki ambayo mama yake na Mai yuko nayo sio chuki ya kawaida, ni chuki ambayo imezidi viwango na viwango, yani plus. Lakini pia naweza nikasema kwamba Mai amemsaidia Twizzy Daddy kwa sababu hii siri ilikuwa haitambuliki, yani hakuna mtu ambaye alifahamu kwamba mama yake bado ana kisilani na Twizzy Daddy, kwa sababu alikuwa akionyesha uso wa kufurahia kwamba ameikubaliana kabisa na wazo la Mai la mume wake kuendelea kuishi hapa, waweze kujitafuta mpaka pale ambapo wataona kwamba hali yao ya kiuchumi imeweza kutengamaa. Imekuwa ni bahati Mai kusema kwamba Mr. Twizzy Daddy alihusika kumchangia damu. Moja kwa moja mama akashindwa kabisa kuzizuia hisia zake na kuweza kuongea ukweli wa kwamba anamchukia Twizzy kwa kiasi gani. Ni kwa nini ninasema kwamba ni kama vile binti amemsaidia Mr. Twizzy Daddy, huenda wangeishi hivi hivi kwa kunafikiana, na mwisho wa siku utakuta mama anajionesha kwamba anampenda Twizzy Daddy, at the end of the day chakula kinawekewa sumu na Mr. Twizzy Daddy anakula, halafu then tumpoteze. So nafikiri kwamba kitendo ambacho amekifanya Mai moja kwa moja, hata kama mama yake ataridhia kuishi nao ndani, yani ataridhia Mr. Twizzy Daddy aendelee kuishi ndani, tayari Mr. Twizzy Daddy ameshajua kwamba mama yake ametoa msamaha kwa kinyongo, bado hajamsamehe kabisa. So nafikiri kwamba hii itakuwa inamfanya yeye azidi kuishi kwa kujiangalia zaidi, yani aishi kwa umakini, kitu kama hicho hapo. Sasa wale wapenzi ambao mnaifuatilia Mtoto Wangu kila sehemu, yani popote mlipo, niombe muweze kudondosha comment kuzungumza ni kwa kiasi gani umeipenda tamthilia hii hapa ama episode hii hapa, na ni kwa kiasi gani umekubali kile wanachokifanya akina Twizzy Daddy na akina Mai, kwa sababu hii hapa ni moja kati ya tamthilia ambayo ukijaribu kuangalia ina mafunzo mengi zaidi kulinganisha na tamthilia mbalimbali ambazo zimelenga zaidi kwenye relationship, yani masuala ya mapenzi. Sasa hapa tunapata yote, tunapata mapenzi lakini tunapata mafundisho ya maisha ya kila siku ambayo yanatokea huku uraiani. So subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, lakini pia usisahau kulike video hii na kushare video hii kwa watu mbalimbali.
Naam, tuendelee kuchambua kuhusiana na kile kinachoendelea. Kama Twizidadi atabaki humu ndani, vipi kuhusiana na Sauda? Sauda unafikiri kwamba atamtriti kwa namna gani? Atakubali kumtriti vizuri kama jinsi ambavyo mama yake alihitaji kupretend hapo? Na ifahamike kwa sasa kwamba Sauda bado hajatambua kwamba mama yake amemsamehe, yani ameridhia, ametoa msamaha kwa mdogo wake Mai. Hii hapa ni mbaya kwa upande wa Mai, kwa sababu akija kujua lazima tatizo tena litamkuta mama yake, kutokana na kwamba hata mama hajui kabisa kwamba mtu ambaye anasababisha aweze kuwa na hali mbaya kama inavyotokea pale, yani pressure kupanda ni Sauda, yani hajui ni kwa nini hajui. Nafikiri kwamba bado anafikiria kwamba mtoto wake Mai anaweza akawa ni chanzo cha yeye kupandisha mapresha hayo, bila ya kujua kwamba kelele za binti yake kufanya maamuzi, anafanya maamuzi kutokana na kuamrishwa na mtoto wake wa kwanza ambaye ni Sauda. Hii hapa ndo inayomfanya zaidi azidi kudhoofika kiafya. Siku akitambua, nafikiri kwamba atakuja kugundua hata mme wake mwenyewe huenda hakufariki kwa sababu ya kwamba Mai alikataa kuolewa na mtu ambaye amemtafutia yeye na kuolewa na mwanaume mwingine ambaye amemtafuta na kumpenda yeye. Sidhani kama hiyo ndo ilikuwa sababu, lakini pia kingine ni kuhusiana na namna ambavyo inavyosemekana kwamba Mai alikataa kuolewa na mwanaume ambaye baba yake aliweza kumchagulia na hatimaye akaamua kuondoka na Mr. Twizidadi. Nafikiri kwamba kumbe hata hakuwa na makosa yoyote yale. Mimi nilifikiri kwamba baba yake hakumlazimisha wala nini, labda aligombana kutokana na kwamba binti alikataa kusoma, hatimaye akakimbia na mwanaume wake. Kumbe sababu ni kwamba binti alikuwa amefosiwa kuolewa na mwanaume mwingine. Mimi naona kabisa alikuwa sahihi kufanya hivyo.